Kwa jina mimi naitwa Beata Mtani, mimi ni afisa maendeleo ya jamii, pia ninaratibu dawati la uwezeshaji wananchi kiuchumi katika halmashauri yetu ya jiji. Halmashauri kwa namna moja ama nyingine inajua ina kundi la vijana wengi, na mara nyingi katika mipango yake, katika vikao vyetu, hususani ile kamati inayoshughulikia masuala ya huduma za jamii, hawaachi kuangalia mahitaji ya vijana. Kwa mfano, kutenga maeneo ya kufanyia biashara ndogo ndogo katika halmashauri yetu ya jiji. Tunajua watu walio wepesi kufanya biashara ni vijana, lakini vijana wengi unawakuta wako vijiweni, na ndio maana ilipelekea hawa wenzetu wa shirika la SHOP kuona ni namna gani wanaweza kuwakusanya vijana na kuwajengea uwezo. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mazuri ambayo sisi vijana wa halmashauri ya jiji la Mbeya ambao kupitia mradi wa SHOP na kupitia mradi wetu huu wa muungano unaitwa mradi wa muungano wa vijana kupitia klabu katika kujiletea maendeleo, basi tunaweza tukazitumia hizo fursa na tukaweza kufika. Nimeambiwa mmeshafanya masuala ya kujitambua, sio sehemu tena ya kuongelea, na ni vijana wote mnajua swala la kujitambua. Nimeambiwa mmeshapewa elimu za ujasiriamali ambazo zitaendelea, sawa? Kwamba zimeanza na zitaendelea. Mmeshafanya mradi wa kwanza ambao karibia unaisha na sasa hivi unaanza mradi mwingine. Yaani umeanza utaishia mwezi wa 3, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi tumeshaanza kuwa na mafikirio ya kutoka kwenye box. Uaminifu ni kitu kikubwa sana kwenye swala lolote lile. Uaminifu, juhudi ya kazi, kupenda kujifunza. Na uzuri siku hizi kujifunza, tunajifunza hata kupitia hizi simu zetu. Kwa sababu unaweza ukaweka shilingi 500 tu ama shilingi 1000 ikakutoa. Sio tu kwa kupiga simu, ukajiunga kwenye internet, ukaangalia hivi nataka kujifunza ufugaji bora wa sungura. Kwa dakika 5 ukapata kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikakusaidia kwenye maisha kuliko kuangalia tu filamu sijui na nini. Sawa, filamu uangalie wakati una refresh, umetoka kufanya kazi zako na nini. Kwa hiyo kupitia tu simu unaweza ukapata wazo jipya, na lile wazo ukasema ngoja nimshirikishe afisa maendeleo ya jamii, ngoja nimshirikishe afisa kilimo na mifugo, kwa sababu ndizo idara ambazo tunashuka karibu kabisa na wananchi.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi mnaifanya, ni kazi ambayo ni kubwa, na hasa mlikojikita katika kuwajengea uwezo. Tunasema ni afadhali mtu umjengee uwezo kuliko mtu kumpa chakula. Ukimpa chakula leo, kesho atahitaji tena chakula. Lakini ukimjengea uwezo na akaamua kuamka, anaamka moja kwa moja, anapata chakula cha leo, anapata chakula cha kesho. Tunashukuru sana SHOP kwa kazi kubwa mnaifanya, lakini kitu cha msingi tunaomba muendelee na ushirikiano mliouanza. Najua wazi ukishirikiana na hao wataalamu walio katika ngazi ya chini, katika ngazi za kata, kitu unachokiweka kinaendelea kudumu, na wenyewe watakuongoza kama mama au kaka. Unapogusa kundi hili, ili kundi liko na mtu fulani, kwa sababu ndio mratibu, yeye ndio mkuu wa lile eneo husika kwenye kata husika, kwamba ili eneo mama hapa kundi huyu na huyu na huyu amefaidika kutoka huku, huyu na huyu na huyu amefaidika kutoka huku, kwa hiyo huyu tumweke huku na tuweze kufanya hivi, kufanya ili na wewe siku ya siku uweze kujipima kama nilitoka nao hapa nimefikia hapa, kuliko mtu mmoja anachukua maeneo tofauti tofauti, kila leo anageukia huku, kesho anageukia huku. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushirikiano ambao mnauonyesha na pia kuwashirikisha hata watendaji wa kata kama mnavyofanya.
Kwa majina ninaitwa Maria Dominiki, ni mratibu wa asasi ya SHOP. Shirika la asasi ya SHOP linafanya kazi zake jijini Mbeya, na kwa sasa tumejikita zaidi kwa vijana, vijana hasa wale ambao hawana ajira rasmi ndio tunashughulika nao, na tumekuwa tukifanya kazi katika maeneo ya kata tatu ndani ya jiji la kata sita ndani ya jiji la Mbeya, kata ambazo ndio zilizofikiwa na mradi. Mradi huu kwa ujumla wake ulianza mwaka elfu mbili 2016 kwa kuanzishwa kwa kata tatu na hatimaye kufikia kata sita. Na mradi huu umefadhiliwa na shirika lisilo la kiserikali The Foundation for Civil Society, na mradi huu mpaka sasa hivi umeshafikia zaidi ya vijana 120 wa moja kwa moja, lakini pia tumeweza kuwafikia zaidi ya vijana 2000 na kuendelea kwa kupitia vyombo vya habari kama vile redio, televisheni, zaidi pia kwa mbinu nyingine za matamasha, mabonanza, makongamano na mambo mengine mengine. Kwa sasa tumeenda tena kwenye awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza ya kuwapa elimu ya kujitambua. Wamekuwa wamepata elimu ya kujitambua kwa kipindi chote hicho cha 2016 mpaka tukaingia 17, na baada ya hapo vijana wengi wamekuwa wamejitambua na wakaelewa fursa ziko wapi na kuanza kuzichangamkia. Vijana hawa wamekuwa wakifanya shughuli zao aidha kwa mmoja mmoja, lakini pia kwa vikundi. Wamekuwa kwenye vikundi wana shughuli zao, lakini kwa mmoja mmoja pia wana shughuli zao. Na kwa sasa hivi baada ya mfadhili wetu Foundation for Civil Society kuona mwendeleo wa vijana umekuwa ni mzuri, mwamko umekuwa mzuri, wakaona basi ni vema wakawaongezea eneo jingine la ujasiriamali. Ni kweli vijana wa Mbeya walio wengi wamekuwa kidogo hawana mwamko wa kufanya kazi, na wengine wamekuwa wakichagua kazi. Wito wangu mimi kwa vijana sio wa Mbeya, mimi nafikiri kwa vijana wa Tanzania, vijana wote wa Tanzania, kwanza tukubaliane kabisa kwamba kauli mbiu ya vijana ni vijana nguvu kazi ya taifa. Sasa kama nguvu kazi ya taifa, kwa nini uchague kazi? Nina hakika kabisa sera ya vijana ya mwaka 2007 ina kila kitu mle ndani, inamtaka kijana afanye kazi, lakini kuna fursa mbalimbali ambazo zinamfanya kijana ajisikie kwamba kumbe serikali haijamsahau. Tusiwe wavivu, tuna hakika kabisa kwamba kwa kufanya kazi vijana ndipo ambapo tuna hakika kabisa kwamba tutapata maendeleo tunayoyahitaji.
Kwa jina naitwa Leonard Sanga, ni kijana ambaye nimenufaika na mradi kutoka shirika la SHOP. Tumefika leo hapa kwa ajili kujadili mipango mbalimbali au mikakati mbalimbali ya mradi mwingine ambao tunaweza kuanza wa ujasiriamali, kumtoa kijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vijana wa Mbeya jalala, tusilale, maana Mbeya kuna hali ya hewa nzuri na mazingira mazuri kila kitu, na inabidi vijana wengi, sisi kama mimi kama kijana nimepata elimu ya kujitambua, inabidi tumesisitiza na vijana wenzetu wengine waweze kujitambua. Kwa hiyo kuna fursa nyingi, tuweze kuchangamkia fursa ambazo zinapatikana mbele yetu. Tusilale kutegemea ajira, kuanza kuiwaza serikali ili ikupe ajira. Jitambua wewe kama wewe kuweza kupata ajira hiyo.
Majina anaitwa Tumaini Lyson Sampeta. Mimi ni mnufaika wa mradi wa SHOP. SHOP inadhaminiwa na The Foundation Society. Tupo katika ukumbi wa Mtenda, tunajadili mambo ya mradi ujao mpya wa ujasiriamali. Tupo na viongozi wa kata pamoja na viongozi wa jiji. Tunajadiliana. Kwa kweli mradi wa SHOP umetunufaisha, maana tangia tuanze mradi wetu wa SHOP tumeenda nao ni awamu ya pili, ndio tunaumalizia, tutaumalizia mwezi wa 12, lakini tutaingia kwenye mradi mpya wa ujasiriamali. Kweli vijana wa Mbeya na wasii wanatakiwa wajitambue. Kujitambua ndo muhimu zaidi, kwa sababu kijana akijitambua anaweza akafanya shughuli zake akafanikiwa. Shughuli ni nyingi, ujasiriamali mbalimbali, fursa mbalimbali za serikali zinazotuzunguka, fursa za jamii, kijana anatakiwa kujitahidi kuzichangamkia.